Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa mama yetu hapa kuja kumtembelea na kumwona mgonjwa, lakini namshukuru Mungu leo mgonjwa kidogo nimemkuta kwenye hali nzuri hapa, amelala zake, ametoka muda si mrefu kufanyiwa kuchuliwa chuliwa hapa dawa, alikuwa anachuliwa hapa. Kuna mzee alikuja akawa anamchua dawa, lakini namshukuru Mungu hali yake hivi sasa hivi iko vizuri kabisa. Kaka Edison, shikamoo. Vipi hali? Mzima wewe? Unaendeleaje sasa hivi?
Sasa hivi kidogo nashukuru Mungu, naendelea vizuri kidogo,
Leo naona uko vizuri. Hata kuongea kidogo unaongea, si ndio? Dawa zinakusaidia hizi anaweza kuchua chua eh?
kidogo nanisaidia hizi.
Ah. Kula kidogo sasa hivi unaweza kula hata kidogo?
Chakula nakula, hamna shida, nimepata kula
Unakula? Ah, sawa, kuna shida. Na mimi nakuombea Mungu atakusaidia utapona, sawa eh?
hamna shida, nimepanda kula,
Haya bwana. Eh?
nimepanda kula nakula sasa hivi, hakuna shida.
Ah, sawa. Haya, sawa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Salama.
Mzima eh?
Mzima.
Tangia siku tulivyoondoka hapa nyumbani,
Nzuri, namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa kidogo afadhali anatupa matumaini.
Mpa matumaini, maendeleo yake ni mazuri.
Ndio. Ndio.
Vipi, hakuna ndugu yote ambaye aje amekutafuta ndugu yake?
Hapana.
Hakuna hata mmoja, hata ndugu mmoja aliyekutafuta.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi ulaji wake upoje? Hebu nieleze.
Ulaji wake mwanzo alikuwa hata vijiko vile vinaingia kwa shida, ila kwa sasa kidogo tunajitahidi kumkaba uji kikombe tu, anaweza kambulia hata nusu kikombe. Ndio.
Kwa sasa hivi hata nusu kikombe anakunywa uji.
Ndio.
Na hizi dawa za kuchua ni dawa za aina gani?
Ni dawa fulani vipo kwenye vikopokopo na mafuta ya maji ya mzaituni.
Ah. Ah.
Sema nyingine sijazijua majina kwa ajili tu ya kumkandia kandia.
Hizo ni dawa za kisuna, sio?
Ah, kwa ina maana una za kisuna, si ndio?
Ndio.
Ina maana anachuliwa na baadaye unamkanda na maji.
Hapana, ni kwa ajili tu ya kumchulia tu.
Ndio kumchulia.
Ndio.
Na yule mzee niliyemwona hapa ndo kazi yake kumchua.
Ndio.
Aisee, lakini tangia ameanza kufanyiwa matibabu ya kumchua unaonaje?
Kidogo afadhali hata kwa sasa anaweza akahisi maumivu wakati anachuliwa.
Ah, mara kwanza alikuwa hahisi chochote.
Ndio, hata ukimfinya, hata ukimfanyaje alikuwa hasikii chochote.
Ina maana kama mwili uko na ganzi.
Ndio.
Kwa ina maana sasa hivi hata ukimchua anahisi kabisa maumivu.
Ndio.
Aisee, pole sana. Na watoto wako wameenda?
Watoto ambao wapo sekondari bado hawajarudi, na watoto walikuwa shule ya msingi bado mmoja pia hajarudi, naye mdogo tu ambaye naye amerudi mapema saa 5.
Ah.
Ndio.
Kwa ina maana tangia siku ile mume wako anaumwa mpaka leo hujatoka, si ndio? Kwenda kujishughulisha na kitu chochote.
Ndio, siwezi kutoka kwa sababu hapa kukaa naye hamna. Ndio.
Watu bwana walilalama sana, wakasema unaishije na mwanaume kipindi chote hicho, hujaenda kupajua watu mpaka mnapata watoto
Wanne.
wanne. Mpaka mnapata watoto wanne inakuwaje tena? Eti dada, una nini la kuwajibu?
Yaani kwa kweli nilikosea tangu awali na naomba hata kwa wengine isijirudie, maana huyu pia alinikatisha tamaa wale alipokuwa ameniambia kwamba kwao baba yao alikuwa na wake wawili na kwao walizaliwa tu wawili ambaye ni yeye na dada yake, na pia katika wale ndugu akawa anagombania mali, yeye akawa ameshindwa kugombana naye, akaamua tu awaachie, akaondoka, bado ni mdogo. Na alipoondoka hata dada yake hajawahi kuwasiliana naye tena hadi leo, na akasema kwamba walimfanyia kitu kibaya huko kwao huko Handeni, kwa hiyo ndio maana hakutaka kurudi mpaka leo hii.
Ah.
Ndio.
Ina maana watu jamani, mtazamaji wa DTV natakiwa mjue kwamba kitendo cha ndugu yetu huyu mama huyu kutokuwa kuambiwa au kuonesha sehemu ambazo ni kwao ndugu yetu hapa ni kwa sababu ya ndugu yetu vitendo ambavyo walimfanyia huko kwao. Kwa hiyo yeye akaona bwana, hii ngoja niachane nayo, sio nikaondoka zangu nyumbani na kuja Dar es Salaam kutafuta. Kwa ina maana ameondoka huko, hata hivyo familia yenyewe ilisambaratika baada ya kugombea gombea mali. Kwa hiyo pia ilimpelekea ndugu yetu huyu yeye kutokutambulisha kwao. Kwa hiyo sasa hivi mama, kwa sasa hivi hapa msaada mkubwa ndio hao majirani na hao watu wengine, si ndio?
Ndio. Ndio.
Aisee, tangia
Na ushirikiano wao ukoje kwa mgonjwa?
Hivyo wanakuja wananiachia hata pesa ya kula, siku nyingine wanakuwa hawana pesa, ndio hivyo wanakuja kumtazama mgonjwa mara kwa mara, wanakuja kama wana chochote kitu kile wananipatia ili nipate hata nauli ya watoto kwenda shule na kula pia.
Nakula pia.
Ndio.
Ni maneno gani hasa ambayo mume wako alivyoanza kuongea hasa anapenda kuliongea hilo neno?
Yeye tu anachoombea ni kwamba anaendelea kwamba Mungu tu atamsaidia, anajua tu atapona.
Haya, sawa, hakuna shida bana. Bana, mimi kuna mtu akaniambia, ndugu yangu, hebu mpelekee kiasi hiki cha pesa kidogo cha kuweza yeye kumsapoti hata kwenye mambo yake mawili matatu. Kwa hiyo hapa nitakupa hii pesa imradi tu uweze kuangalia kama inaweza kukusaidia kwa kitu chochote.
Asante, shukuru sana.
Aliniambia nikupe shilingi hii 50,000 ambayo hii itakusaidia kwa chochote, sawa eh?
Nashukuru sana, Mungu ambariki sana huyo mtu.
Amina. Amina. Kwa ina maana aliniambia hivi nikupe hiyo pesa kwa ajili tu aweze kukusaidia wewe, sawa eh?
Asante, Mungu ambariki sana na pia.
Ile drip pale ni ya nini? Kwani kuna mlimwekea tena drip?
Ndio, huwa kuna wakati mwingine anachoka. Kuna nesi hapo ndo anakuja kumtundikia drip kila baada ya siku 2 anakuja kumchungulia, akimwona hali yake amechoka sana ndo anamwekea drip. Ndio.
Kwa kuna nesi anakuja kumwekea drip.
Eh, manake huwa anabadilika badilika. Ndio.
Tangia siku tulivyokuja mpaka leo hivi alibadilika hata kidogo?
E, anakuwa tu amechoka amelegea, kwa hiyo ndo anawekewaga drip ikaa siku 2 tena hivyo hivyo anawekewa hivyo hivyo, kwa sababu maji bado hanywi sana, kwa hiyo akimwekea ile drip ya chakula inakuwa inamsaidia.
Ah, inampa nguvu.
Ndio.
Sawa, kuna shida. Na kule hospitalini hujarudi tena mpaka leo hii?
Hapana.
Mpaka leo hii.
Ndio.
Haya bwana, sawa, hakuna shida. Mimi nilikuja kukuona ndo kama hivyo, nilikuja kutembelea kwa sababu watu wengi wali kwenye comment waliongea kuhusu swala lako hilo.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo na mimi nimekuja hapa, naamini wamepata jibu kamili ni haswa nini.
Ndio.
Kuliko changamoto ilikuwa ni kwa mume, kwa sababu yeye mwenyewe hakutaka kujua kule kwa anapotokea yeye, kwa sababu ya vitu viwili vitatu kwa ajili ya familia yao huko.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi watu washajua.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, tuendelee kumsapoti mama yetu, anapitia nyakati ngumu, yuko na mume wake hapa.